صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله بلغ الرسالة ثم أدى الأمانة، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أيها المسلمون الأكارم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يتوب الله عليهم فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Hizi ni sifa ambazo tumezitaja jana, ambazo wanazo watu wanaitwa ibadur rahman. Waman minna la yuridu an yakuna abdan min ibadir rahman. Ikiwa sote tulikuwa hapa tunapenda tuwe miongoni mwa waja hao, alaina an natahalla bihadhihi al-awsaf, lazima tujitahidi kujipamba na sifa hizi ambazo tumezitaja hapa. Mwenyezi Mungu ametaja mambo 11 na sisi jana tumetaja mambo 9, yamebakia mambo matatu. Mambo 9 hayo imeanzia kuanzia aya ya mwanzo tulioisoma, alladhina yamshuna ala al-ardi haunan al-khudu' wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama al-hilm, والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما الخوف، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا عدم الإسراف ولم يقتروا، وكذلك البخل هنا يبتعدون عنه وكان بين ذلك قواما. Kisha tukataja vile vile الابتعاد عن الشرك، لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Kisha baadaye illa man taba. Tukafikia mambo 9 hayo.
Na inshallah Mwenyezi Mungu aturuzuku yote hayo, aturuzuku upole, aturuzuku unyenyekevu, tujiepushe na shirki na tuwe wenye kutubu dhambi zetu ambazo tumezitenda. Katika mambo ambayo yamebakia ni mambo matatu tu, na vile vile ni mazito kama tulivyoyaona mazito hayo mengine yaliyotangulia, hasa katika aya iliyotangulia kabla ya mwisho, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara. Na aya hii imeshuka baada ya Abdullah ibn Mas'ud kumwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza, ya Rasulullah, ayu dhanbi a'zam, ya Rasulullah, ni dhambi gani ilikuwa kubwa zaidi? Faqala an-nabiy an tushrika billah, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Unapomjalia Mungu anaye msaidizi wake na mshirika wake, hapo umefanya dhambi kubwa kuliko yote, na Mungu ndo alokuumba. Na Mwenyezi Mungu anasema, libni adama waliljinni naba'un adhim akhluqu fayu'badu ghairi wa arzuqu fayushkaru ghairi. Mwanadamu nimemuumba lakini anamshukuru mwingine, nimemuumba lakini anamwabudu mwingine, na ninamruzuku lakini shukrani zake anapeleka kwa viumbe wenzake. An taj'ala lillahi niddan wa huwa alladhi khalaqaka. Thumma qala thumma ay, kisha ipi ndio dhambi kubwa baada ya hiyo? Akaambia an ta'aq, yani an takuna aqan lilwalidain, unapokuwa mtu huna ihsani kwa wazazi wawili, unawapiga vita wazazi wako wawili, una heshima, huna heshima kwa wazazi wako wawili, hili ni dhambi la pili zito baada ya shirki. Qala thumma ay, akauliza tena baada ya hilo dhambi gani kubwa zaidi kuliko lingine? Bwana Mtume akisema antuzani bihalilati jarik, ni kuzini na mke wa jirani yako. Ukaona hujapata mke wa kumchukua isipokuwa mke wa jirani yako, ukamchukua ukazini naye. Haya ni madhambi matatu ambayo ni mazito sana. Kwa ajili hiyo basi yametajwa yote hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi aya, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana. Ni yapi mambo yaliyobaki matatu? Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru 'alayha summan wa umyana walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Haya ni mambo matatu. Sifa ya waumini, la yashhaduna zur, hawashuhudii uongo wala hawatoi shahada za uongo wala hawasemi uongo. Azura bimaana alkadhib. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa akaambia akbaru alkabair huququ alwalidain, kisha baadaye akakaa vizuri akasema ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur. Sahaba wanasema fala zala an-nabiy yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Ikawa jambo lile nalikariri mpaka masahaba akasema atanyamaza saa ngapi bwana Mtume? Kwa uzito wa ile dhambi kana nalikariri ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, analikariri humo kwa humo ili kuonesha msisitizo kwamba hili jambo ni baya, kusema uongo na kutoa shahada au ushahidi wa uongo. Sasa waumini wenye sifa nzuri na waja wa Mwenyezi Mungu, la yashhaduna zur, Hawashuhudii uongo wala hawatoi shahada za uongo. Wa idha marru billaghwi marru kirama, na wanapouona upuzi, wanapopita sehemu ambapo kuna upuzi, marru kirama, hupita wamefunga macho na hupita wasishughulike na upuzi kama ule. Na nini maana ya upuzi? Jambo lolote ambalo halileti faida katika dini yao na akhira yao. Wakataja baadhi ya ulama wakasema upuzi ni kama mfano wa nyimbo zilizokuwa ni muharrama. Upuzi ni michezo ambayo kwamba haina faida ndani yake kwa mwanadamu siku ya Kiyama abadan. Watu wenye sifa njema kama hizi wakiona upuzi kama huu, marru kiraman, wanaipa mgongo, wanapita bardan wa salaman, hawashughuliki na hivi vitu. Kisha si hayo tu, wa idha dhukiru biayati rabbihim, na wale ambao walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, wakisimuliwa zile aya za Mola wao, lam yakhiru alaiha summan wa umyanan, hawaanguki kwa kufunga macho au masikio kuzipa mgongo na kutozisikia, bali wanafungua masikio yao na nyoyo zao, wanasikiza maana ya aya na wanatumia maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu anawaeleza katika Qur'an. Kwa mnasaba huo ndio Allah anasema innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wa kweli ni wale ambao akitajwa Mola wao nyoyo zao zinaogopa, na zikisomwa aya za Qur'ani zinazidisha imani na kwa Mola wao wanategemea. Kisha jambo la mwisho anasema wanakuwa wanyenyekevu na wenye kuomba kwa Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin, na wale ambao wanasema ya Rabbi tujalie kutoka kwa watoto wetu na wake zetu tuliowaoa wawe ni kitulizo cha macho yetu. Yani mtoto wangu nilomzaa, ya Rabbi mjalie iwe ni furaha ya macho yangu. Mke wangu nilomuoa, ya Rabbi mjalie iwe macho yangu yanatulia kwako. Yani iwe ni sababu ya furaha yangu, isiwe mtoto ndo sababu ya huzuni zangu, isiwe mke ndo sababu ya makero na ghadhabu na ghamu na hamu na huzuni. Na hivi vitu viwili ndo masdaru ya furaha ndani ya nyumba au masdari ya hasara za ghadhab au huzuni ndani ya nyumba. Mtu anapokuwa na mtoto, ima atapata utulivu kwa mtoto wake yule, au ima atakuwa harija kila wakati. Na vile vile mke, mtu akiwa na mke, ima atakuwa mtulivu katika nyumba, au atakuwa harija kila mara, hana utulivu, anatamani atatoka saa ngapi katika nyumba ile kwa sababu ya mke yule. Kwa hiyo wenye sifa ya waja Mwenyezi Mungu wanaomba mara kwa mara, naambia rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, wajalie hao watoto wetu tuliowazaa ni kitulizo cha macho yetu, na hao wake zetu tuliowaoa ni kitulizo cha macho yetu. Mtoto anapokuwa hafidhun lilqur'ani alkarim, baba, unaonaje kama mtoto wako kahifadhi kitabu kizima cha Qur'ani kilichokuwa na juzu 30? Unaionaje furaha yako wakati mtoto wako anapokuwa anaisoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, warattilil Qur'ana tartila? Unaonaje katika hali kama hiyo? Unaonaje unapomwona mwanao mutafawiqun katika masomo, mutadayinun? Unaonaje? Unamwonaje anapokuwa khamsu salawati anakwenda msikitini kila kipindi hakimkosi? Unaonaje unapomwona anafunga saumu ya Ramadhan? Unaonaje unapomwona ametahalla bisifati liman, anakuwa barran bika wa barran bi ummi wa barran bi ahli baiti? Unaonaje sifa kama hizi wewe Muislamu? Bila shaka unafurahi. Na vile vile Akiwa mtoto huyu hana adabu, hana elimu, hataki kusoma, hataki kusali, hataki kufunga, akhlaki zote mbaya za kwake. Tabia hizi vile vile zitakuchosha, tabia hizi vile vile zitakuumiza, itakuwa ni mtihani mkubwa katika maisha yako. Na vile vile mke, unaonaje ukiingia ndani ya nyumba ukimwona mke wako yuko katika musalla anaswali ananyenyekea, au ukiingia ndani ya nyumba unamuona anasoma Qur'an, au ukiingia ndani ya nyumba unamuona ametulia anatizama labda television, vipindi vya khairi, durus nafia. Unaonaje kumpata mke kama huyo? Na hebu mfananishe yule mke ambaye ukiingia amewasha full volume na huko anakata kiuno anacheza tena mbele ya watu. Unaonaje unapoingia ndani ya nyumba ukamwona mwanamke amepewa mafusho fulani kutoka kwa mganga anafukiza ili kwa ajili ya kuikinga nyumba? Kaambia ukifanya haya ndipo utakapochuma mapenzi ya mumeo, atakapokupenda sana. Unaonaje unapopata vitu kama hivi? Akaambia chukua nguo ya mumeo ilete tuifanyie mambo ili akupende sana. Mara anakuibia chupi zako anapeleka kwa mganga ili wewe upate kumpenda. Hivi vitu vyote ukavigundua, unaonaje utulivu unapatikana pale? Haupatikani utulivu. Utulivu unapatikana kwa mambo fulani. Mke awe na sakina, awe mtulivu, awe anajua haki ya mume, awe anajua kukontroli nyumba, awe hana kutoa aibu za nyumbani. Bwana Mtume anasema sharru nnasi manzilatan yauma alqiyama, mtu mwenye daraja mbaya siku ya Kiyama. Arrajulu yufdi ila almar'a au almar'atu tufdi ila arrajuli, ni mwanamke ambaye wanafichiana heshima zao au wanastarehe wao wawili, mke na mume. Fayabitani waqad satarahum Allah, usiku ule wa starehe zao wanalala katika sitara, Mwenyezi Mungu amewastiri. Thumma idha asbaha yunshiru kullun sirra al-akhar, kisha akipambaukiwa kila mmoja anaamka anakwenda kuitoa siri ile ya jana alifanya nini. Katika society yetu wapo watu kama hao, anamwingilia mkewe usiku starehe, baadaye anatoka, au hata si mkewe, kapata mwanamke huko huko vichochoroni, baadaye anakaa maska, anaambia jamaa, jana bwana ilikuwa kasheshe, jana bwana ilikuwa fantastic, jana ilikuwa hivi, nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya. Anaelezea vile furaha anavyoona kwamba alivyoipata jana. Namuona mwanamke fulani yule bwana simwachi mie abada. Na mara nyingine mke wake anamtangaza mbele ya watu. Utamwona mtu mzima kakaa mbele ya wengine, anawaambia wenzake, bwana wake wote, lakini mke yule animaliza, ananikosha, ananifanyia hivi hivi. Nini anakufanyia wewe? Sasa unamtangaza, unamfanyia advertisement ili nao wapate kuja kumtafuta, ndio unayoyataka hayo. Basi Mtume anasema haulai sharru nnasi manzilatan yawma alqiyama. Walaqad shabbahu ar-rasulu bihimarin ya'ti himaran fi at-tariqi wan-nasu yanzurun. Na Mtume mtu huyu amemfananisha na punda anayemwingilia punda njiani na watu wanatizama. Sasa mwanamke mwenye kutoa siri za nyumbani, na mwanamke pia naye utembea kwa mashoga zake akazitaja siri za mumewe, mume wangu kadha, mume wangu kadha, mume wangu kadha. Ziwe nzuri ndani ya nyumba, labda za siri anazozipata, au ziwe mbaya, ufai kwenda kuzitoa siri kama zile. Zile ni siri. Ndio maana nyumba ikawekwa na kuta, kukawekwa na milango, na milango ikawekwa na funguo na tena kufuli, na milango ile ikawekewa na pazia. Kwa nini vitu vyote hivi vimewekwa? Kwa nini hivi vitu viwekwe upate tabu? Huoni kwamba kuna mambo yamefichwa? Rumu ina kuta nne, kisha kuna mlango, kisha imetoa na lock na kuna pazia, ikawa mtu hasikii ndani kunafanyika kitu gani. Wewe haijakujilia tu akili kwamba hapa kuna mambo yanatakikana yabakie humo humo ndani, Wewe unayetoa, unavuka nao kizingiti cha mlango, unakwenda kuyaeleza mbele ya watu. Ama wewe ni asharru nnasi manzilatan yauma alqiyama. Kwa hiyo Waislamu wanapopata wake wazuri kama hawa, ikawa ndo qurratu ayunihim, ndo uzidi kumwomba Mungu kwamba tujalie idumu hali hii. Sayyidina Ismail alipopata mke mbaya, baba yake Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuja kumtembelea siku moja. Alipoingia ndani ya nyumba, mke mwenye nyumba hakumfahamu kwamba huyu ni mkwewe, baba wa mumewe. Ameingia Sayyidina Ibrahim akauliza, kaifa halukum, kaifa halu zawjik, kaifa taishan, mnaishi vipi, hali yenu vipi, mambo ya hapa nyumbani endeleaje? Mwanamke akaanza kufungua mdomo kwa maneno ya kuropokwa, sisi hatuna kheri, sisi hatujaona raha, mume huyu mume jina tu, makanzu tu, mume huyu hana chochote, mimi toka nioe sijapata chochote, toka nioe sijaoa kheri yoyote, mimi nashinda na njaa wakati mwingine, yeye inakuwa sisi tunaomba tu. Ibrahim akaona hapa mtoto wangu hajapata mke. Nakuulizeni hali, wewe unayasema haya yote, tena mtu humjui nani wala nani, unamshtakia. Kumbe anamshtaki kwa babake. Yaani Mtume alikuwa na hali ngumu. Bwana Mtume anasema ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu waliopewa mitihani mikubwa basi ni mitume. Thumma al-amthalu fal-amthal, kisha watakaojifananisha na mitume nao mitihani yao mikubwa vile vile kama ilivyokuwa kwa mitume. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan, likulli nabiyyin aduwan min almujrimin. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan, nasema tumejalia kila mtume ana maadui, kila mtume ana watu ambao wana uadui naye, na yeyote atakayechukua kazi ya mtume atakuwa na watu ni maadui zake, lazima watakuwa na uadui naye. Sasa mtume alikuwa anapata mitihani mpaka nyumbani kwake kunakuwa na njaa, wakati yeye ni mtu anakuwa na qimmatun min al-iman. Bibi Aisha anasema kunna namkuthu fi baiti rasulillah alhilala thumma alhilala thumma alhilala wala tuqadu fi baiti an-nabiy nar. Tulikuwa tukiishi mwezi kisha mwezi kisha mwezi, hakuwashi moto katika nyumba ya mwanamtume sallallahu alaihi wasallam, akihesabu hilala thumma alhilala thumma alhilala. Miezi mitatu Bibi Aisha anahesabu, asema hakuwashi moto nyumbani kwetu. Wakiuliza fabima kuntum taishun, sasa miezi mitatu yote hiyo ilikuwa hamwashi moto, mkiishi vipi? Fayaqul, Bibi Aisha anasema kunna naishu bil aswadaini, tulikuwa tukiishi kwa vitu viwili vyeusi, almau watamru, maji na tende. Maji ni meusi, la, yani maji yanapochanganywa na tende na kuwa inabadilika rangi na kwa kama weusi. Kwa hiyo ile walikuwa wakifanya wakila ni ndio chakula chao, Bibi Aisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna mtihani zaidi ya mtihani wa njaa? Kuna mtihani zaidi ya mtihani wa ufukara? Basi mitume alikuwa na mitihani kama hiyo. Ndio maana ndani ya nyumba ya Ismail kumepatikana mitihani kidogo, nyumba imetikiswa na ufukara au nyumba imetikiswa na njaa. Mwanamke akuvumilia, anamwambia baba wa mumewe, lasna fi khairin abadan, hali zetu sio nzuri, matatizo matupu kwa mume huyu. Basi akaambia haya, idha ata au idha ata zawjuki faqra'u minni salam, akirudi mumeo mpe salamu zangu, mwambie inna fulanan yuqri'uka salam wa yaqulu lak ghaira atabata babika. Akija mwambie abadilishe kizingiti cha mlango wake na salamu zangu umpe. Kaambia haya, karibu. Ismail alikuwa akija akirudi, Ibrahim akija Maka akirudi. Ismail alikuwa anaishi pale na mke wake. Basi amerudi kutoka kusaka kutafuta riziki, akiingia ndani ya nyumba tu mke anamuuliza, kaja mtu hapa, Katudadisi maisha hivi, kaniuliza maswali, mimi nimemjibu vizuri, lakini mwisho kaniambia ghaira atabata babik, kibadilishe kizingiti cha mlango. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Ismaili akajua kwa wasfu ulionitajia, hadha abi, huyo ni baba yangu Ibrahim. Na kwa kuwa akasema kizingiti cha mlango kibadilishwe, faatabatu babi hiya anti, wewe ndio kizingiti cha mlango. Kwa hiyo kaniambia nikubadilishe wewe, kwa maana wewe uondoke nioe mke mwingine, kwa sababu hunifai. Kwa jinsi alivyokuwa na baba, hufai kuwa mke wangu. Na vipi unakuwa mke wa Mtume? Mtu unaporojeka mutatharthara, unatoa maneno yasiyokuwemo na alokuwemo, unatoa siri za nyumbani kwetu, huo njaa, sijui wewe una heri, sijui hujaona raha yoyote. Na hii hali ndio hali ya wanawake walivyo. Katika hadithi Bwana Mtume anasema, lau utamfanyia mwanamke kheri umran au dahran, umri mzima au mwaka mzima, thumma ra'at minka haslatan, kisha akaona jambo dogo ambalo litamuudhi litamkera, basi atasimama sema, wallahi ma raaitu minka khairan qattu, kutokea unioe sijaona lolote zuri wewe. Atakwambia hii ndo hali yao wanawake. Mfanyie mema 1000, lakini la 1001 liwe baya, basi yale mema 1000 yote anasema sijaona kheri hata moja, huna chochote, mwenyewe unanuka njaa. Kwanza talaka hii hapa nishaiandika, tia saini tu mimi niende kwetu. Yaani kila kitu atakisahau kwa muda mchache tu wa kuona jambo dogo tu. Sio wavumilivu kiasi hiyo. Kwa hiyo alhiqi bi ahliki, nenda zako, talaka. Ismail kamwacha mwanamke huyu, kaoa mwanamke mwingine mzuri ambaye anajua nini nyumba na siri za nyumbani. Basi kaja Ibrahim mwaka mwingine kwa ziara kumzuru mwanawe. Ukija akauliza, kaifa tikum, mnaishi vipi? Kaifa halukum, vipi mambo yenu mnavyoishi hapa nyumbani? Akamwambia bi khair, sisi tuko katika kheri, Mwenyezi Mungu anatumiminia kheri zake, panashukuru na chochote kinachotokea ni maqadir, na sisi sote tuko katika kheri. Mimi na mume wangu, mume wangu ni mume bora. Anamsifu mumewe na anamsifu mbele ya wageni kuonyesha itminani na hali ilivyotulia katika nyumba. Na wallahi lam yatabaddal alhalu, haikubadilika kabisa hali kwa mke wa kwanza wala kwa mke wa pili. Anasema hali ile ile ya mke wa mwanzo ndio ile ile alikuwa nayo mke wa pili, na labda ilizidi, lakini alikuwa mvumilivu mke huyu, na alikuwa mke bora, ni kitulizo cha macho. Na hii ndio nguzo muhimu katika ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Kwanza lazima kupatikane sakan, utulivu ndio huo qurratu ainin, iwe ni sababu lilfarhi, ni sababu ya kufurahi. Huu ndio utulivu wenyewe. Lakini unakuta mwanamke hakupi utulivu, au mwanamume humpi utulivu mke wako, basi ndoa saraan naye yanayadum, haraka haraka itavunjika tu lazima. Bwana mmoja siku moja katika maisha yake na mke wake amezaa watoto watano. Mke ashachoka kukaa na mume yule kwa sababu mke ana matamaa, na kishaambiwa huko pembeni na mtu mwingine, I love you so much, na mwanamke hapendi kukikosa kilima hiki, iwe kwa mumewe iwe kwa mwanamume. Akishaambiwa hilo basi akili mshavurugika, fulani kanaambia ananipenda, kama wewe unanitesa, wako wangapi wanaonipenda mimi? Kwa sababu fulani kule kichochoroni kamkuta kaambia, fulani wewe mzuri, wewe unateswa bure tu, yule kakupa nini yule? Njoo huku bwana tukuonyeshe ulimwengu ulivyo. Basi lile linaweza kumtia kiwewe mwanamke mpaka akaenda akaomba talaka kwa mumewe, akaiomba talaka hasa. Basi mke huyu amechoka kukaa na mumewe kwa sababu ameshaghuriwa na ulimwengu. Mume siku ametoka amekwenda kazini, akirudi nyumbani anampata mke kishahama, kabakisha vitoto vidogo nyumbani.
Vitoto vitano havina mlezi. Kakimbia, kaacha watoto. Kaulizia ulizia pale jirani, jama, nani kanionea mke wangu? Akaambia watu wa majirani pale, bwana pole sana, mke wako tumemuona na mtu fulani, na huyo mtu aliyotajwa ni jirani. Jirani kishamchukua mkewe kamkimbiza. Na hii ndio sadaqatun jaria tunayofanyiana katika ulimwengu wa leo wa sayansi na teknolojia. Hii ndo haqqul jari ala jari, mtu kumchukua mke wa jirani kamchukua yeye, hiyo ndo haqqul jari ala jari. Basi fulani bwana kamchukua, na huyo fulani tunajua anakofanya kazi, na yeye ni mtu kishamuonyesha njia. Kwa hiyo mkimtaka mkeo, nenda katika kasino fulani, katika club, night club fulani, utampata huko. Vitoto vinalilizana, baba amechoka taabani kazini, akija hana mlezi watoto. Kamtafuta mke wake katika kasino hizo, kaingia tu ndani ya kasino, kampata mke wake yuko katika stage. Kumbe alikuwa ni hodari wa kucheza dance, rakisa, wale wanawake ambao wenyewe wanasema wanawaburudisha wateja pale walokuja. Anasema fawajada zawjatahu tarqusu amama aljamahir wa qad labisat shurtatan qasiratan, huku amevaa short, short maana yake amevaa labda mini skirt, na huku nusu uchi maana yake. Kisha ajiriwa kazi ya kucheza uchi mbele ya wanaume wa mshahara mnono. Yule ndio mke wangu yule. Yule jirani yake ndio alompatia kazi ile, na ameghilibiwa maskini. Basi akazungumza na director wa kasino ile kwamba huyu anayecheza vizuri kuliko wote, kwa sababu watu ndio wanamshangilia, wampiga kofi watu, kiuno bila mfupa, watu wanasherehekea. Akamwambia huyu mke wangu, na mimi sijui nani alompangia kuja huku na kaandikwa kazi hapa bila ya ruhusa yangu, kwa hiyo namtaka mwenyewe. Mudira au manager wa club akamwambia huyu tushagharamia sisi na tushaweka contract kati yetu na yeye, na inaelekea kwamba wateja wetu wamekuwa pleased sana na huyu bibi, kwa hiyo huwezi kumuondoa hapa, hatukupi ruhusa hiyo, huyu itakuwa wetu hapa. Kang'ang'ania yule bwana mpaka siku moja akapata njia ya kuonana na mke wake huyu. Kaambia mke wangu, watoto nyumbani wamekumisha, watoto wanalia, watoto taabani, rudi nyumbani kawalee watoto. Karudi kweli nyumbani, lakini kaja sio kuja kutulia na mumewe, ndio amekuja kwa ajili ya kufunganya virago vyote, sasa aende akaanze maisha mapya. Mume analia, na ukiona wanaume wanalia jua kuna habari kubwa. Wanaume sio tabia yao kulia mara kwa mara, lakini ukiona macho yanatoa machozi ya wanaume jua kwamba kuna habari nzito, na hii ni habari nzito. Akamwambia, sikiliza mwanamume wewe, mambo mawili, imma an tutalliqani, ima unipe talaka uniache niwe huru, wa imma an aj'ala laka summa fi ta'ami litamut, kama hutaki kuniacha basi nitakuwekea sumu utakufilia mbali. Sasa chagua mwenyewe, unataka kufa wewe au niache kwa salama? Kama wewe utachagua nini? Anakwambia vitu viwili hivi, imma an tutalliqani, niache niwe huru, niwe free, wa imma an ad'a laka summa fi ta'ami liyatakhallasa mink, kama hutaki kuniacha nitakuwekea sumu siku moja, utakula katika chakula na utakufa tu. Anaiomba talaka kwa njia ya ghariba, na mwanamke mwenye kuomba talaka bila ya sababu yoyote kwa njia ghariba kama hizo, basi faharamun alaiha raihatul janna. Umefanywa nini wewe?
La, ni sababu ya starehe na tamaa za kidunia. Kipi kilichokufanya mpaka unaomba talaka, mpaka unataka kumuua mtu kwa sababu ya talaka? Kwa nini? Kwa sababu ya dunia. Akamwambia imma an tutalliqani, uko tayari kuniacha? Kama uko tayari nikupe sumu ufe. Akaambia niko tayari kukuacha. Haya, talaka tatu hizo chukua, naisalimisha nafsi yangu, naisalimisha nafsi yangu. Waislamu, kuna wanawake wengine kuwaacha inakuwa mwendo mzuri sana. Hapa talaka inakuwa neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema talaka inaambiwa ni abghadul halali ila Allah, lakini sometimes talaka inakuwa a'zamu neema kwa watu kama hawa. Kwa wanawake ambao hawana dawa isipokuwa dawa yao kuacha tu, inafaa kuachwa. Kwa sababu anaweza kukuua akakupeleka mahala pabaya kama hutofanya kile kitu ambacho kinahitajika. Sasa ya nini uawe bure? Wanawake wengi wengine wamebakia wanahitaji kuolewa. Nenda katafute mke mzuri uoe, uachane na ifrit. Nini kabusi? Nightmare hii ni jinamizi ambayo inataka kutolewa katika life kabisa. Kamwacha, kenda katafuta mlezi wa watoto wake. Kwa hiyo utulivu kama haupo katika nyumba unaleta matatizo makubwa. Ibrahim akamwambia, haya, mnaishi vizuri, mnatosheka na kile mlichopewa na Mungu, tulivu unapatikana nyumbani. Basi iqra'i ala zawjiki salam wa quli lahu liyuthabbita atabata babihi, mpe salamu mumeo akija, mwambie kizingiti cha mlango akifanyie tajdid, kizingiti cha mlango hiki akifanyie umadhubuti zaidi. Akaambia haya, lakini mbona nakiona ni kipya, hakina wasiwasi wowote. Kumbe kizingiti cha mlango ni yeye, lakini ni fumbo Sayyidina Ibrahim katumia, ni lugha la silkiya bainahu wa baina ibnihi Ismail. Kaondoka akaja Ismail akasema, haya, siku yako ilikuwaje leo mume wangu? Alikuwa nzuri. Umepata nini? Sijapata kitu, alhamdulillah. Kuna salamu zako hapa. Kaja mtu mzima fulani, kauliza hali yetu, nikamjibu. Kauliza maisha yetu, kauliza hivi na hivi, nikamjibu. Mwisho akaondoka akatoa salamu, akasema ukija kizingiti cha mlango kifanyia renovation hicho, maintenance hicho, tajdid. Kwani kina nini? Hebu kitizame wewe, kwani kinabomoka hicho? Si kiko sawa? Akamwambia la, kizingiti wewe. Akamkumbatia mkewe kwa furaha, akasema babangu amefurahishwa na tabia zako, na kizingiti cha mlango ni wewe, kwa maana kwamba nikukamate, nikikukosa mke kama wewe umehasirika. Na kuna wanawake wengine ukiwakosa umehasirika. Mwanamke mzuri maskini ananyenyekea, anampenda mumewe, hukuku zauji inakuwa mutaalliq, zote anazikamilisha, lakini mume labda sakrani, anarudi analewa, akishafika tu kila kitu anapiga teke, analala chooni mara nyingine, akilala kitandani, kitanda kimewekwa simini na vilua na vikuba, yeye anatapika hapo hapo, yale hasi mtihani mkubwa. Mwanamke anavumilia tena tena, naomba dua, laalla siku moja Mungu atamjalia mume wangu huyu atakuwa mume mwema. Lakini mume kila kukicha anazidi kuwa mbaya, anazidi anazidi. Ukimkosa mke kama huyu, anazoa matapishi yako. Saa nyingine unafanya haja ndogo na kubwa, ulevi ndio hivyo hivyo tu, lakini anasubiri, anavumilia. Mara nyingine anapigwa mpaka anavunjwa mfupa au nyama inapasuka, lakini anavumilia. Utamwona mwanamke kakaa, shida anazozipata yeye, pengine watu wanamuona ametulia kabisa, lakini kumbe nyumba yake inawaka moto, lakini katulia. Huyu utampata wapi mwanamke kama wanawake wa leo? Unampa kila kitu, unamfanyia kila kitu, unakaribia kuwa wewe mke wake na bado hajaridhika. Sijui nataka nini. Unakaribia kumwita mume wangu, basi unakaribia kusema hayo, lakini bado hajaridhika. Sababu wengi wetu ndivyo tunavyoishi. Mume ndio amekuwa mke Na mke ndio amekuwa mume ndani ya nyumba. Sababu tunaogopa. Unaogopa mtu ukifanya hivi, sije mke wangu akapata habari. Hata mgeni anapokuja, bwana, hayo mazungumzo hayo si ya kuzungumzwa hapa. Hebu twende kidogo huko. Kwa nini? Atasikia fulani. Na mara nyingine ukiwa mtu umeoa wake wawili, basi mtu anaogopa hata kufuatana na wewe, asije mke wake akamuona kwamba umefuatana na mtu fulani, utaoa tu wewe. Anamuogopa pia hata kutekeleza sheria za Mungu, anaogopa hata saa nyingine mtu kufanya kheri anaogopa. Sasa sisi tumekuwa wake, wao wamekuwa waume. Anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, la an-nisa'u qawwamati 'ala ar-rijal. Tumebadilisha maneno haya kwa vitendo hasa. Basi wewe chukua jina lake na lako mpe yeye, tujue kama wewe sasa umekuwa mke na yeye ndio umekuwa mumeo. Na ukimwita mwite mume wangu, leo nikupikie nini, na wewe uingie jikoni upike wewe, haya kila kitu, majukumu hayo. Na kuzaa pia mimba ukamate wewe uende ukazae. Sayyidina Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam anaambia atabatu babi, ni wewe. Na mimi hapa ninawahusia vijana wa Kiislamu, vijana wenzangu na wazee wangu watukufu, unapokuwa nyumbani umepata mke ana alama hizi, anasali sala tano kwa siku, sala tano anasali kwa siku, na mara nyingine wewe unalala na kuamsha salatul fajr. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyofurahia anasema yafrahu wa yadhaku Allah, Mwenyezi Mungu anacheka, anafurahi. Anafurahi wakati gani? Anaposimama mtu akasali, qama min al-layli liyuaddi as-sala, ay apate kusali, wa aiqadha ma'ahu zawjata, kisha akamwamsha na mke wake. Wa idha abat, na akikataa mke kuamka, sema nadhakaha bilma, anachukua maji anampakaa katika uso wake. Mungu anafurahi jitihada hii wanayoifanya. Na vile vile mke anaamka anamwamsha mumewe. Mke anamwamsha nani? Mume. Na mke anakuwa ndo mujtahida katika ibada mara nyingine hata kuliko nani? Mume. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walaysa dhakar kaluntha, walaysa dhakaru kaluntha. Mara nyingine mwanamke anakuwa anamzidi mwanamume, na wengi wetu tunashindwa na wanawake mara nyingine. Anaamka mwanamke anamtia maji mumewe katika uso ili apate kuona usingizi umeruka, asimame asali. Kama mwanamke huyo nyumbani, nyanyua mikono sema alhamdulillah. Lakini kwa ujinga wetu tuliokuwa nao baadhi ya watu, mke kama atafanya hivyo anaweza kutangwa talaka. Wewe unanitia maji, una adabu wewe? Analeta ngumi nyingi, anampiga maskini, kumbe anaitumia ile aya ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mwanamume ndio alikuwa afanye haya, leo mwanamke anayafanya kwa kuogopa siku ya Kiyama, anapigwa, anakemewa. Nimewahi siku moja kutoa darsa kwa wanawake, mwanamke mmoja akasema, je, ikiwa unamwamrisha mumeo kila siku asali, unamwamsha, sasa wewe kila ukimwamsha yeye ndio mwanzo anakupiga na kukemea na kukaripia na kutolea maneno machafu. Nikasema haya yapo hayo, ndio yanatokea. Mtu anamwamsha mumewe sala, unaambia wewe lini lini na wewe umekuwa ustadhi, hebu niache sali wewe. Maneno kama haya yanaambiwa kajikusuru. Anasema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Mtu anaacha usingizi wake anasimama na kuamsha wewe, wewe unaleta zogo, umekasirika, mtu umevimba, ukiuliza hasira hizi za nini? Kaamshwa kuswali, kaamshwa kuswali hasira zote. Wa idha ghadibta fa'lam annaha ghadbatun lilhaqqi la dhighnun wala shahna. Mtume alikuwa anakasirika kwa haki, wewe umekasirishwa na nini? Sasa tukiwa vijana tuna mke anaweza kutuamrisha kuswali, na yeye mwenyewe kana sali khamsa salawat.
Kisha mwanamke ambaye anajua wajibu wake nyumbani, unachompelekea anapokea. Leo umepata muogo, alhamdulillah, hiki kinatutosha mume wangu, tutakula tutashiba. Leo sijapata chochote, basi tumuombe Mungu, Mungu atatustiri. Kaa usihangaike, mimi nitakwenda kwa shoga yangu kidogo nimkope kidogo, tutakula. Maneno kama haya kama unayapata kwa mke ambaye umemuoa, basi tahadhar. Akija akikutoka siku moja, utakwenda kuoa mwanamke, ukileta muogo anakuuliza kwani mimi nguruwe? Kila siku lile miogo tu, chukua miogo yako. Kama hawara wako huko na wanunulia vyakula vizuri, huna hawara yoyote maskini, ndio hujapata. Ukija saa nyingine umechukua chakula, unaona hapa leo mke wangu atakwenda kufurahi. Imebeba huku na huku. Unaingia labda umetoka marikiti, umepata samaki wale wazuri, mwenyewe ndio unaona hawa leo nakwenda kufurahi. Ukishafika mlangoni tu kabana pua, vumba hilo sitaki mie, unatolewa mbio. Sasa ukipata mke maridhia, haina maana ndio umtese. Ukipata mke ambaye anaweza kukubali kila ambacho unaleta nyumbani. Saa nyingine umenunua nguo haina sura, sio nzuri, outdated, imepitwa na wakati, lakini ukifika anaisifu, anasema hii ndio latest, yapo na ya zamani, lakini ndo anaifurahia hii, anakuplease wewe upate furaha. Ukipata mke huyo mzuie vizuri, kaa naye kwa wema. Ukipata mke ambaye anamheshimu mzazi wako aliyokuzaa, kwa sababu masharti ya siku hizi kama mtu anataka kuoa, kwanza mke anakuambia mimi nitakubali unioe, lakini kwa sharti sitaki kukaa na babako wala mamako. Unaambia hilo mimi nishafanya mwenyewe kabla wewe hujaniambia. Anakwenda anatoa tangazo mapema, baba, kesho mie mke wangu anakuja, kwa hiyo nyumba hii uhame, wewe na mama mnakwenda zenu shamba huko, na msije huku mpaka tuwaalike. Mama anafukuzwa na baba wanafukuzwa, eti mke ndo anakuja mwenyewe anaona fakhri. Kitu cha kwanza kabisa katika masharti ya mtu akae na mke wake, awapige vita wazazi wake wawili kwanza. Mama huyo anapelekwa shamba huko, akisema leo nimepata habari huko fulani kaonekana hali yake si nzuri, basi nakwenda kumtembelea mwanangu. Akifika watu wamevimba mashavu, wewe mama, si tulikuambia mpaka tukualike, umealikwa unakuja tu hivi bila taarifa. Jamani, anakuja kumtizama mwanawe. Ukipata mke ambaye anampenda mamako na mamako na babako, hawa huyo mtu mkamate vizuri, kana kwa wema, tunamwombea Mungu akuzidishie, kwa sababu wanawake siku hizi hawapendi wazazi wa waume, na mara nyingine huwapiza hata kitakufa lini kibibi hiki kikapumzika nami roho yangu, eti namwapiza yule alomzalia mume. Huoni kama ni ujinga kiasi fulani? Wewe unampenda mume, humpendi mamake, na kama si yeye kumzaa ungempenda wewe mpaka leo mkaja mkaishi. Na hayo ni sahali, mara nyingine yanatokea kama yaliwahi kutokea wakati wa mbele huko. Mume na mke wamekaa nyumbani kwao, mke anamwambia mumewe, unajua huyu mama mimi nimechoka naye. Kwa nini? Mama alikuwa kidogo amepata mtihani, akili amekuwa mwenda wazimu. Na kila anapopata mtihani mtu nyumbani huwa mtihani kweli kweli, hasa mtihani kama huo, mtu mzima alafu akili kidogo imekuwa mukhtali. Sasa tufanye nini? Nikamwambia mimi sikubali, nitakaje wenzangu wote wanapata furaha, mimi sijui furaha kutoka unioe. Kwani mimi daktari wa wagonjwa wa akili? Mtafutie mahali ya kwenda. Kaambia hata nitampeleka wapi? Huyu ndio mamangu huyu, nimfanye nini sasa? Mwambie mimi kama unanipenda kweli, ima mimi au ima mamako, chagua vitu viwili hivyo.
Na sisi tunaambiwa mambo hayo vile vile. Chagua mama yako au mimi. Kama unataka mimi uwe na mimi. Utafikiri ni wake wawili. Kama unamtaka mamako ukae na mamako, mimi niende zangu. Basi akamuuliza, basi unataka nifanye nini? Nitakusikiliza, mimi nakutaka wewe, sema tufanye nini? Akamwambia tumuue huyu mama. Kaona yeye tumuue. Akamwambia ndio. Kama hutaki basi mimi nakwenda. Ah, basi basi basi. Na wengine tunakuwa so weak, manake ukishatishwa tishwa kidogo tu leo usiku utaona. Msema basi tena mama yake fulani, basi usiniadhibu kiasi hicho. Unalia mpaka wenyewe machozi yanamtoka, anapembejea, akakamata miguu, anatamani kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sababu tu kaambiwa usiku utaona. Lakini njia zinazopeleka mbele katika shari shari, fanya kitu kuhusu mamako, kama sio hivyo mimi nakwenda. Basi usiende, rudi. Anarudi. Umekubali? Akamwambia sawa, tamuua. Sisi wanaume sengine tunarogwa, sijui vipi tumefanyika vitu gani gani, tunakubali mpaka kuwaua wazazi wetu kwa sababu yao. Nasema huyu mwenyewe mwenda wazimu, kwa hiyo sisi tutakuwa na sababu ndogo tu, atakapokuwa juu ya nyumba huko tumsukumilie mbali, kianguka huo takufa. Tutaambiwa a yule mwenyewe karuka, kaona chini kuna swimming pool, mwenda wazimu kajirusha kaanguka. Basi kasema sawa. Mama amepanda juu pale, wakaja yeye na mkewe kwa nyuma huko, wakamsukuma chini ya ardhi, kadondokea jiwe, kapasuka kichwa, kafa. Sasa umefurahi? Ah, sasa nitaishi kwa amani, vijinamizi ilikuwa mbele yangu halipo tena. Eti alafu mume anakubali kama huyu mke anampenda sana. Ndio hayo hayo tunaambiwa safisha yale mashetani mawili, mashetani mawili au masanamu mawili ni mama na baba, yaondoe kule nyumbani, baadaye ndio mimi nitakuja. Bila hivyo mimi siamini mpaka wao wachoke. Mama anakufa kiasi hicho, imefika hadi mpaka wazazi wanauawa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimpokea mmoja katika watu alikuwa akifanya wema kumfanyia mamake kwa njia ya hasira baada ya kufa. Malaika akamuuliza, ya Rabbi, mbona unampokea kwa hasira huyu? Wa huwa huwa, na yeye ndio yuko akiwa anamlisha anamfanyia wema mamake na hivi na hivi, leo unampokea kwa njia hii? Akamwambia malaikati, antum la ta'lamuna al-ghaib, malaika wangu nyinyi hamjui elimu ya ghaib. Atadruna madha kana yaqulu indama kana yuqaddimu ilayya ta'ama, mnajua alikuwa akisema nini huyu wakati anampa chakula mama yake? Alikuwa hatujui anasema nini ya Rabbi. Basi ilikuwa anaonyesha tu mandhari mazuri, anacheka, lakini kila akipeleka sahani ya chakula kumpa mamake alikuwa akiomba kimoyo moyo, Allahumma khudha wa arihni minha, ya Rabbi mchukue mchukue, afilie mbali, nipumzike nami, nimechoka nafsi yangu. Hizi ndo hali ambazo tunazo mara nyingine. Mtu anakaa unaona kafurahi, lakini kimoyomoyo hayo madua na maskadi anayoomba kumwapiza ule mama, angekuwa unasikia basi shetani mbali. Kaanguka mama kafa. Baada ya muda mchache tu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaleta uendawazimu ule uliokuwa kichwani kwa mama ukamrukia mtoto, mtoto akabadilika na akili. Sasa tena kuna mapenzi hapo kwa mtu kama yule. Wengine angalau mtu anamuona mke wake ana matatizo, lakini bado anajitahidi kukaa naye. Mwenda wazimu, mwenda wazimu wa kwangu. Lakini mwanamke kama huyu vipi? Amethubutu kuua mtu, anaweza kukaa na mwenda wazimu? Na mara nyingine sisi tunaghilibika, tuna baadhi ya vitu tunatizama. Niambie leo unapomuoa mwanamke mwenye sura nzuri, siku ya pili amechoma bajia, mafuta yamemrukia yote katika uso, umebadilika uso. Ina maana utamwacha? Utasema anatisha sasa hivi, kakaa kama shetani.
Ananitishia mimi usiku kulala naye. Unampa talaka kwa sababu hiyo ile sura nzuri na ndio kilichokupendeza, utamwacha basi bwana. Lakini tuoe kwa sababu ya dini na imani na hulka. Sasa bibi alipomwona mume kishabadilika, ishakuwa wenda wazimu, pale pale akamwambia, bwana sikiliza, mimi kukaa na mwenda wazimu siwezi. Sasa wenda wazimu wawili hawa, mmoja kishakufa, mwingine anafuata, kwa heri. Lakini mwendawazimu huyo hakuchukua raundi, na yeye akaruka pale pale alipomrusha mama yake, kenda kasimama, kapiga kashu, kadondokea jiwe, na yeye kafa. Baada ya muda mchache mwendawazimu kahama kutoka kwa mume kwenda kwa mke. Mume na yeye hakusalimika, mwendawazimu ule ule ukamchukua na yeye mahala pale pale aliporuka mume na mama, na yeye karuka pale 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 aliposhangaa wenzake wanaruka, na yeye leo kaona kuna maji mengi anaweza kuruka vizuri, na yeye karuka pale pale akafilia mbali. Haya yote kama kungekuwa kuna kurratu aini, utulivu wa macho, na waume wanaonekana kitulivu cha macho na wanawake vile vile. Mke akimtizama mumewe anatulia, hana haja ya kwenda kutafuta wanaume wengine. Na mume akimtizama mke wake anatulia, hana haja ya zina. Sasa unapoona mtu anatoka na kwenda kuzini kuwatafuta wanawake wengine, na maana hajatulia, hajapendezewa, wala hajakuwa, maanake amekuwa ametosheka na yule mke wake pale nyumbani. Kurratu aini haipo, kitulizo cha macho kinakuwa hakipo. Kwa hiyo hawa katika watu waumini wanasema ya Rabbi, walladhina yaquluna rabbana hab lana, ewe Mola wetu tupe sisi min azwajina wa dhurriyatina, kutoka kwa wake zetu na watoto wetu, qurrata ayunin, iwe ni vitulizo vya macho yetu, ni qurratu aini. Waja'alna lilmuttaqina imama, na tujalie kwa wacha Mungu sisi ndio vigezo na viongozi. Tupe ucha Mungu mpaka watu wawe wenye kuwa sisi ndio kioo chao, wanaiga kutoka kwetu. Waja'alna lilmuttaqina imama. Watu hao Mwenyezi Mungu anasema yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama. Sifa hizo tulizozitaja zote, watu hawa Mwenyezi Mungu atawapa daraja kubwa kule peponi. Watu wote ulaika alladhina ambao utusifu bihadhihi alawsaf yujzauna alghuraf bima sabar, alghurfata bima sabar, ghurfa ni manzilatan fil janna a'la aljinan, wayulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha, huko watakaa milele. Na hiyo pepo hasunat mustaqarran wa muqama, kule mbele innaha sa'at mustaqarran wa muqama, moto kule katika moto sa'at mustaqarran wa muqama. Hapa anasema hasunat mustaqarran wa muqama, pamekuwa pazuri mahala hapo pa kushukia na pamekuwa pazuri mahala hapo pa kuishi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao watu, atupe sifa za ibadullahi arrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao watu. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.